Sufyan Thauri rahimahullah anasema, mimi nikiona munkar alafu siwezi kuukataza, nikienda chooni na karibia natoka damu, damu zinanitoka. Kwa sababu gani? Nimepita sehemu viumbe wanamuasi Allah alafu nimeshindwa kuwakataza. Na hii ndio aliyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Atakiona munkar aondoshe kwa mkono. Na hii kuondosha kwa mkono, kuna baadhi ya maeneo sio majukumu yako, ni majukumu ya kiongozi, rais, kiongozi wa dola. Kuna maeneo kama vile wewe ndio walii kuhusu mtoto uliokuwa ni mmiliki, mke wako, unaweza kuondosha kwa mkono, lakini sio kuondosha mkono sokoni, sababu inawezekana huna cheo hicho. Watu wengi wanafahamu kwamba kuondosha munkari kwa mkono, wanadhani kama ni kila mtu. Ndio shaira hii imeingiwa na vitu vingi sana. Mwingine naye anaondosha munkari, anazalisha munkari mkubwa kuliko la ukuta. Kuna watu wameingia katika amru bil ma'ruf bibidhaati muzjaa, wameingia na taaluma ndogo sana kiasi kwamba wanakuwa uharibifu wao ni mkubwa zaidi hata kuliko ule ambao ulikuwa unafanywa pale. Na mimi nilipenda kutolea mifano kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alikwenda na mwanafunzi wake Ibn Qayyim, akaenda kuta watu wamelewa, matatari wamelewa, wako hoi. Ibn Qayyim amwambia shekhe wake, basi tuwakataze wasilewe hawa, hawa wanafanya wachafu. Ibn Taymiyyah akamwambia hivi, hapana, hawa tukiwaambia wasilewe wakiwa vichwa vyao vipo salama, damu zao pombe zao ni damu za Waislamu. Kwa leo kuingiza muwazana wa maasi ya ulevi ni bora zaidi tuwaache walewe kuliko tukiwaambia wasilewe, sababu wakiwa salama wanafikiria kuua tu, wakilewa wafikiria kulala. Kwa ni afadhali tuwaache walale kuliko kuwakataza. Na ndio maana hii shaira imeingia vitu vingi na wameingia watu, uharibifu wanaofanya ni mkubwa zaidi, mpaka imekuwa mwenye kufanya kuamrisha na kukataza amekuwa ni mzigo katika jamii. Na biidhnillahi taala inawezekana kipindi chetu hichi cha Fahimtul An leo kimeweka msingi maalum, lakini vitakuwa vipindi biidhnillahi taala ambavyo vitakuwa vinaruka, tutavirekodi ili kuweka misingi mama ya kutaamal na fiqhi ya amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar.